Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya watu ambao wao wenyewe watajiita ubaya ubaya. Kwa hivyo analia nao kabisa kwamba hao watu watakuwa ubaya ubaya, wakikukuta wakusokote, wakikukuta wakufanyie kila kitu, wakikukuta wakufanyie mabaya. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma wake utakapochukua pombe kwenye gari wakafunika turubali wakawadanganya wengine. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vijana wadogo watakapokuwa tayari wanavaa kondom. Na haya ndio tunayasema makusudi humu shule humu, watu waangalie vizuri. Vijana wengine wana vikoba vyao, wanawake wanaviita vipima joto. Vipima joto hivyo vikiangaliwa ndani yake mna kondom, mna simu, mna meseji za mapenzi. Leo tuone mmong'onyoko wa maadili ulivyotokezea. Kama sasa hivi tutaambia kila kijana alete simu yake hapa, wasijidai takbiri sijui nini, hawafai. Nyanga nyanga, tubomoane kwanza, alafu ndo tutajengana. Hali mbaya kabisa, wala tusijipe moyo bwana, wala tusijipe moyo, hali mbaya. Na leo ukimkataza mwanafunzi awe hana simu, utasikia na ni moja ambalo linakufelisheni, nakwambieni. Mwanafunzi kuwa na simu moja ambalo litampeleka afeli. Utaona ni maendeleo, lakini wewe itakuconfuse katika akili yako. Kila wakati uko tata, unashuka tu, unashuka, message imekuja, mara uende chooni ukaangalie, unashuka, unashuka. Na vijana wenyewe ndio wao masharobaro wananiangalia baadhi yao. Lakini mimi ninajua kwamba hapa hapana masharobaro, hapana. Allah atuwezeshe hivyo. Watapatikana watu wenye maadili mazuri kabisa.